Mmoja. Leo nina vijiji takriban 70 na yote hivyo sijaona mimi. Nimewaona vijana wenzangu raha walionayo moyoni na furaha yao, wamechukua maganda makavu ya mdizi wakajivalisha, wanacheza ngoma, jasho linawatoka. Na sijui wameenda wapi wale mabwana, nipige nao walau picha. Walai, kama kuna watu wamenionyesha jambo jipya ni hawa jamaa zangu wawili, na nawaomba hao mwenyekiti wa kijiji na viongozi wa tawi baadaye mnipe hawa jamaa niwape zawadi. Mimi nimefurahi sana. Yaweza kuwa kwa wengine ni jambo dogo, lakini nataka niwaambie, hawezi mtu akawa yeye akafanya tu, lazima wamefanya kwa mapenzi yao. Siwajui mie ya Rabbi Mola, lakini wao wananijua kama kiongozi wao, na wamefanya si kwa kuwa wameshawishiwa, wamefanya kwa kuridhia ndani ya mioyo yao. Basi mimi nataka niwaambie kitendo kile kimenipendeza sana na kimenipa matumaini makubwa sana, na nasema asanteni sana, maana hamna mwingine anayeweza kufanyiwa jambo la namna hiyo kwa nafasi hii ninayogombea mie, hakuna. Na wakija wakafanyiwa, maana yake wanaigiza. Original ndo hawa bwana leo, au sio bwana? Yaani hao ndio original wenyewe waliofanya vile, wengine wote wakija wanaigiza. Kafu sijui Chadema sijui eti wapinzani. Sangalani tena waendelee kutaka upinzani, upinzani huo kwio. Nani anataka mambo ya upinzani sasa hivi? Watu wanataka maendeleo hapa Sangalani, au Sangalani hamtaki maendeleo tena? Ila nataka nione, maana mimi niko tayari kutumwa kazi na nyie, niko tayari kabisa, mimi ndo mtumishi wenu. Na vipeperushi hivi vilivyotengenezwa na chama vimeandikwa kabisa, Ulega mtumishi wetu, yaani mnitume kazi. Sasa huku kwetu huku kuna mambo ya siasa, watu wana kiu ya maendeleo, ikifika siku ya siku wanasahau yale yote, wanatanguliza siasa. Hivyo yule diwani yule wa chama cha upinzani yule pale na huyu mwingine huyu hapa hapa, wataenda kwa nani? Mimi nishashinda ubunge wenyewe, ilobaki kudra ya Mwenyezi Mungu tu kabisa. Ndio maneno yenyewe hayo. Nani sasa mimi pale wa kushindana naye? Mkamba yote ya Ulega, Shugubeni yote ya Ulega, Kisiju yote ya Ulega, Mkuranga yote anaimba Ulega tu, nchi nzima inaimba Magufuli tu. Hawa mabwana wanakwenda kuripoti kwa nani? Wanaunga cheni na nani? Cheni, cheni. Maana uongozi ni cheni. Amesema hapa Dr. Cheche, uongozi ni cheni. Wewe diwani unaripoti kwa mbunge, mbunge anaripoti kwa rais. Wale mabwana mwenzao nani? Wale wakubwa wawili pale. Huyu Kubenea mwenzake mie. Wale mwenzao nani? Mie mwenzangu Tinga Tinga, dunia nzima inamjua. Sio sisi Tanzania, dunia nzima inamjua. Haya, wao wana nani? Sasa Sangalani ya kazi gani sisi tujifanye kwa kisiwa? Nia na dhumuni la kujiweka sie tuwe kisiwani, sababu yake nini hasa? Sitaki kumjadili sana mzee Mketo Maglope kwa sababu kwanza kasharudi kwenye chama changu, ingawa alirudi kwa kuchelewa tena, lakini nyie mnayajua yaliyopita miaka ile mitatu na nusu minne, mnayajua yaliyotokea. Hivi kweli Sangalani, mimi najua je uwezo wenu. Kijiji hiki mimi nakijua uwezo wake. Uwezo wenu nyie mdogo, kwa sababu nyie mapato yenu mnategemea koroshi tu. Hamna jambo hapa, hakuna kuuza hapa wala hakuna nini. Kuna nini hapa? Mimi mbunge Mtoto wenu, na kawaida mtoto akishakuwa ndo anakuwa baba, si ndivyo hivyo jamani? Ukienda tuna baba yako mmoja anakuita, oh baba umekuja baba, haya karibu baba. Kwani baba wewe au yeye? Lakini si ndio ushakuwa? Mimi najua Sangalani mimi nahitajika ni ile. Si ndivyo hivyo bwana? Lakini hapa Sangalani yaweza kuletwa mifuko ya simenti kaganda. Si ndivyo hivyo bwana? Sasa nyie mkiendelea na mambo haya ya siasa hizi, watu wanaweka hivi peperushi hivi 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 hivi, hawa watu watawachelewesheni wazee wangu, nakwambieni hivyo. Wazee wote washabadilika huko, hamna jambo huko tena. Ai, hiyo mikopo ndio mtaisikia kwenye bomba tu. Kwani mama Kingwande ukusema umewaambia mambo ya mikopo eh? Ndio. Hivi hawa mwenzao nani hawa? Huyu bwana huyu hapa na huyu bwana mwenzao nani? Magufuli hana mpinzani. Hawa ACT mgombea wao kakimbia kaingia mitini kwa lugha yetu ya vijana wa leo. Yuko wapi Membe? Mshamsikia kafanya mkutano mara kokote? Yuko wapi? Huyo Lipumba yuko wapi? Wametoka wote hawapo. Huyo Lissu yuko wapi? Wazee wangu, tusijicheleweshe. Sisi chama hiki cha Mapinduzi ndio chama chetu. Kwa hiyo sisi Waswahili ndio wenye CCM. Kweli sio kweli? Huyo Baba Nyerere, baba yetu wa taifa, Mzee Nyerere, watu gani walimuonesha njia wa kwanza kama sio sisi Waswahili? Sisi ndio tulimuonesha njia. Alhamdulillah, tunashukuru wazee wetu walifanya kazi nzuri, na kweli mzee akapokelewa, naye alikuwa mtu muungwana, akawapa heshima, na ndio maana mpaka sisi leo tunawaheshimu wazee, kwa sababu hata baba wa taifa mwenyewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionyesha nidhamu kwa wazee, ndio uhuru ukapatikana. Watu katoka Yuno wameimba Baba Kabwela Uno, lakini hawa hawana mwenzao wa kwenda kumlilia. Mimi siwajui hao, mimi namjua huyo hapa, njoo Kubenea. Aka mimi siwajui, msije mkanitafutia neno mimi. Mimi namjua Kubenea, nataka niinue kama yeye Kubenea alivyoiacha. Mimi nikaja nikajaribu, mimi zaidi ya milioni 2 nimeleta hapa kwa ajili ya zahanati ile pale na mifuko ya simenti. Kweli sio kweli wazazi? Yote nimeleta. Ndio. Mna makosa gani mie? Nakwenda usiku na mchana Sangalani, lo salale, Ulega na ubaya gani mie? Anakuja usiku na mchana Ulega na Kubenea hapa Sangalani kuwaombeni mwatume kazi ili wakufanyieni kazi. Tuna ubaya gani? Wazazi, mimi simjui diwani mwingine, msinitafutie maneno nikapata dhambi mimi mtoto wenu jamani. Kullukum rai wa kullukum mas'ula an raiyatu, ninyi nyote ni wachungaji na mtaulizwa kwa vile mlivyovichunga. Ninyi mnanipa kura, mniulize, lakini sina kiunganishi. Mtajuaje mimi ya Sangalani? Anaibuka anatoka mwenyekiti wa kijiji anatotola mpaka anakuja kwa mbunge. Wazee, tusirudi nyuma tafadhalini, nisije nikaonekana mimi nina ubaguzi. Sina ubaguzi mimi. Mimi niko dhahiri. Msinipe mtu mwingine, siwajui hawa. Hawana mbunge, hashindi yule. Watu, hebu niangalieni vizuri wazazi, hivyo mimi wakushindwa na yule kweli mie. Ananishindia wapi mie yule? Eti kaja huku, sijui washakuja huku kweli? Eti ana elimu. Elimu hiyo kwa hiyo. Hata niweza mimi. Baba mchezo nini? Hivyo Magufuli angenipa mie uwaziri kama ningelikuwa sina elimu.
Anakupaje sasa? Magufuli unamjua, unamsikia? Hawamjui huyu Magufuli huyu. Haki ya Mungu, alhamdulillah. Mimi sina ninayemjua zaidi ya Said Mohamed Kubenea. Hayo ndio maneno yangu wazazi wangu. Na kwa cheni nukta hiyo leo, vijana wenzangu hapa Sangalani, simjui mtu mwingine katika nafasi ya udiwani ninayemjua mie Said Mohamed Kubenea. Nasikia kuna watu wanasema tumpe tu Magufuli, tumpe tu na Ulega, alafu huku maeneo yatakuja tu. Ai, neno hilo baba mmelitafuta tena. Kwa sababu mambo yenyewe yako dhahiri. Mimi nataka niwasaidie wazee wangu. Wamekaa wazee wa Sangalani hapa, wana mambo yao ya msikiti, wana mambo yao ya ziara ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana kiunganishi siku zote hizo. Mimi nawachangia wazee wengine huko, kutwa kucha huko. Mpaka madogoli tunachangia kuyatunga madogoli Lengwe huko kote tunafanya huko. Nyie wazee hapa Sangalani mmeshapata bahati hiyo. Kwa nini hampati? Hamna kiunganishi. Nipeni Saidi Mohamed Kubenea. Tafadhalini wazazi. Amina rabbil alamin. Mpeni Saidi Mohamed Kubenea anisaidie kazi ya kujenga Sangalani. Mna nini katika zahanati ile pale? Mimi mkinipa Saidi Mohamed Kubenea naanzisha upya ujenzi wa zahanati upya. Mimi nilikwenda kule shuleni kule. Nilikwenda kuangalia kule shule kule. Walimu wakanionyesha kuna si nyumba ya mwalimu si kitu gani. Ikawa kwamba inakosa mabati machache tu. Nilileta sikuleta. Nimeleta nikakabidhi. Sina urongo, mimi nasema kweli tu. Na msema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Au sivyo jamani? Nasema tena mimi nataka nihuishe ile zahanati. Na nawaambieni Sangalani wala hamna haja nyinyi ya kuhangaika mzahanati uwe mkubwa hivyo. Tutajenga kwa kiwango cha idadi ya watu tulionao hapa. Mimi nasema yes, hatuna shida sisi ya kujenga mholi huo. Tutajenga tunachokihitaji, tutajenga na nyumba ya mganga pale akae, tupate huduma hapa. Basi tumemaliza maneno, nipeni Kubenea. Kwa sababu leo mtu anakulazimisha ujenge kutoka hapa mpaka kwa mzee Mtambo kule. Haya, sina uwezo huo. Kwanza idadi hiyo ya watu mimi dude lote hilo sihitaji. Mimi nimejenga zahanati Koma, nimejenga zahanati katika miaka hii mitano zaidi ya 30 tumezijenga. Yes, tumejenga. Fiki mchezo. Nipeni Kubenea. Mimi ndio maneno yangu. Na nyimbo leo nimeimba hapa. Nyimbo za zamani kweli hizi nilikuwa namsikia mama yangu, Mungu amrehemu. Maana nikisikia nimeimba nyimbo hii tena ndio maneno yangu ya mwisho tena hayo tu. Nawaombeni sana. Tafadhalini wazazi wangu, kwa heshima kubwa na taadhima nawaombeni. Yatapita mengi maneno, kashfa, nini, ndio muda wake. Sasa hizi ndio muda wake, maneno ndio muda wake. Lakini je, tulieni kimya. Ikifika tarehe 28 mnagongeana majumbani, baba. Haya twende tena kama ada baba. Mpaka saa 5 asubuhi tumemaliza maneno, tunasonga mbele. Namtaka Saidi Mohamed Kubenea. CCM hoye. Barabara hii mimi nimeichangia. Najua mna maneno maneno yenu hapa ya kijijini wenyewe, yapo yanayoendelea. Kwa kuwa mimi hapa leo nimekuja katika jambo linalohusu kuomba kura. Lakini